Haleluya. Kwa majina naitwa Apostle Joshua Nindi. Leo niko mahali hapa kuweza kuzungumza na wewe ambaye umekata tamaa, ambaye huoni mwelekeo, ambaye unaona giza, hata yamkini hata familia imeweza kukutenga na yamkini mpaka sasa hizi unaweza ukahisi kuwa umekataliwa. Lakini nina neno la Mungu kwa ajili ya maisha yako siku ya leo, na ninaamini neno la Mungu litaenda kubadilisha maisha yako kabisa, litaponya moyo wako na litakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Neno la Mungu linasema katika Mithali 29:18, anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono. Na watu wengi hawaelewi maono ya kimungu huwa yanawakuta wakiwa wenyewe. Mungu anapotaka kuruhusu maono ya kimungu ndani yako, ujumbe wa kimungu ndani yako kwa ajili ya kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, kwanza anakutenga na mazingira yako. Anaweza akakutenga hata na kazi yako, atakutenga na marafiki zako, atakutenga na ndugu zako, wasiweze kuelewa, kwa sababu maono yanapokuja ndani ya mtu huwa yanakuwa kwa ajili ya mtu, sio kwa ajili ya watu. Ukisoma neno la Mungu kwa habari ya Yusufu, Yusufu alikuwa anaota ndoto na hata ndugu zake walikuwa wanaota ndoto, na Yusufu alikuwa hana kiwango cha kuweza kutafsiri ndoto. Ndio maana alikuwa akiota ndoto na wapelekea ndugu zake waweze kutafsiri ndoto. Na tatizo lilikuja sio kwenye ndoto ambazo Yusufu alikuwa anaota siku zote. Ndoto ambayo aliota ambayo ilikuwa inatangaza ukuu wake kuliko ndugu zake, kwa sababu wale wana uwezo wa kutafsiri, alipowapelekea wakawa kinyume na yeye. Maana yake maono yote ya kimungu yanapokuja kwako, jambo la kwanza lazima wewe mwenyewe uweze kutafsiri, ili kabla ya kuwapelekea ambao wanatakiwa kutafsiri. Maana yake unaweza ukampelekea mtu kutafsiri, yamkini yeye ndo akawa mbaya kuua maono hayo ambayo Mungu amekupa, na wengine wapo kusababisha uweze kufika kwenye hayo maono. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kama anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Maanake kwenye mazingira yoyote ambayo upo, haijalishi yana ugumu kiasi gani, haijalishi yana shida kiasi gani, uwe na uhakika kuna jambo la kimungu linaenda kutokea. Daudi akiwa machungani, Daudi akiwa kwenye familia yake, akatelekezwa machungani, na tunajua kabisa wanaochunga mbuzi katika familia ni kama watu ambao wameachwa, kama watu ambao wametengwa. Ninajua kuna vitu ambavyo vimekuacha kwenye maisha yako, lakini sikia neno la Bwana siku ya leo. Daudi akiwa machungani, Daudi akiwa anachunga, Daudi akiwa anakutana na simba na dubu, Daudi akiwa anakutana na mbigili, akiwa anakutana kila kadhia za kule polini, lakini Mungu alimwandaa huko huko. Manake Daudi alianza kuchochea maono yake akiwa polini, manake ni mazingira ambayo yalikuwa sio salama. Lakini Daudi huyo huyo pamoja na familia kumweka mbali, Daudi Mungu anampaka mafuta ya kuwa mfalme, na Daudi anakuja kuwa mfalme. Kuna vitu alipita navyo, sitaki kuzungumza hivyo, lakini baada ya kupakwa mafuta Daudi anakuja kuwa mfalme. Daudi alipokuja kuwa mfalme alibadilisha familia yake kuwa ya kifalme. Familia ya Daudi haijawahi kuwa familia ya kifalme. Kwa lugha nyingine, hayo unayopitia Mungu ameyaruhusu kwa ajili ya kusukuma maono yake, ili ukabadilishe jina la familia yako, ili ukabadilishe jina la biashara yako, ili ukabadilishe jina la utumishi wako. Aliyebeba maono hawezi kupita mahali ambapo ni salama. Kwanza lazima apite mahali ambapo sio salama, na hayo mazingira yampeleke kuona kuwa hana wa kumtegemea zaidi ya Mungu. Unajua, kwenye maono ya kimungu, Mungu anapoyaanzisha ndani yako, ukawa na watu ambao wanaweza wakakufariji, watu wakawa pamoja na wewe, maana yake hauwezi kuona nafasi ya Mungu juu ya hayo maono. Kwa hiyo ni lazima Mungu aondoe hayo mazingira ambayo ni rafiki kwako, aondoe watu ambao ni rafiki kwako, alafu baada ya kuwaondoa ndipo muone Mungu. Ninakutangazia sahihi, unapokwenda kunitazama muda huu na kusikiliza ujumbe huu kama ambavyo umenisikiliza, neema ya Mungu ikakutoe katika hayo mazingira na ikakupe nguvu ukaweze kuingia kwenye majira yako na ukamwone Mungu kwa utukufu wako. Bwana Yesu, asante kwa huyu ambaye amenisikia sahihi, amenitazama. Wacha ile neema yako na nguvu yako ikampeleke kuweza kutimiliza haya maono ambayo umeweka ndani yake, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shalom.